Hii hali ambayo ilitokea hapa majuzi kati hapa jijini kwetu Uvira.
Ndio. Ndio.
Palikuwa na mgomo baridi.
Ndio.
Ville morte ilikuwepo hapa na ilikuwa organisée na ndugu zetu wa Sojef. Watanisikize kusema hata na jina maana ilikuwa iko wazi.
Ndio.
Sojef ndio ilikuwa iliorganize na ni kikundi ambacho ni cha vijana wa Kifuliru, yani kabila fulani.
Ndio. Ndio.
Hawa watu walifikia mwetape wakaalika baadhi ya makundi mengine ya vijana kutoka makabila mengine, lakini zile kabila hazikutokea. Hii hali unafikiri kwamba haiwezi kuleta chuki kati ya makundi ya vijana, surtout vijana kwa upande wa makabila?
Kabla na kufuata, ndugu mtangazaji, ikiwa mairie d'Uvira leo iko na plus ya 20 tribu, mais tribu moja inaandamana ku intérêt ya watu wengine na wale wengine walihusishwa wakakatala, c'est un échec.
Ndio. Ni échec déjà.
Ndio. Et puis de deux, kulikuwa procédure, kulikuwa vice de procédure, walienda vibaya. Hawangifanya journée ville morte, mgomo wa baridi, hapana. Wangefanya une marche pacifique.
Marche.
Wewe. Avec des calicots sur lesquels banaandika manani madifférends zao
Na hapo wako autorisé déjà.
Na wako autorisé. Il y a donc la police yenye na assurer sécurité. Alors wakati ma bureau zote, ma office zote zinatumika, wanakuja sasa na ile memo wanaidepose ku bureau yenyewe inafunguliwa. Sasa nikikuuliza ndugu mtangazaji, ikiwa tumefanya ville morte, memo hapo walidepose kwa nani?
Swali watajibu wenyewe.
Walirudi nayo mfuko. Voilà donc vice de procédure ambayo nimesema.
Naam.
Ingipasha kuwa ni marche pacifique, wanatembelea DGD, wanadepose wanadepose ku mairie fasi yote ambapo walikuwa wanatarajia kutia, kwa sababu bureau ziko zina fonctionner.
Ndio.
Sasa sisi wote tulishinda kunyumba. Mimi niko mtu wa serikali, nilishinda kunyumba ile siku. Parce kulikuwa uzembe wa kwenda ukazi. Sasa ile memo walidepose kwa nani? Hiyo kwanza ni shida. Nimesema échec kwa nini? Kwa sababu SOGEF ni Solidarité des Jeunes Fuliru. Mais en aval, wasage wazee wa Kifuliru walicontredire marche, ndio wa baba zao.
Walikuwa wao walikataa.
Sisi ni matawi, wao ni mizizi. Washasema hapana, usiende. Ungana bénédiction ya nani?
Hiyo ilikuwa déjà ilikuwa ni malédiction déjà.
Alors ingine Sojef, parce que Sojef hapa ni mbili, kuko yenye iko pour le mwami de Bafuliru, yenye nakubali bénédiction ya mwami wa Bafuliru, ndio Sojef yenye niko ndani mimi.
Ah bon? Ndio.
Sojef original inapanga pale kwa mchepo.
Ndio.
Ko Sojef mondial yenye ilijirebelaka contre la vision ya chef de chefferie de Bafuliru.
Bien sûr.
Alors ingine Sojef nasema no, sisi hatuko tayari na ile mawazo Sojef mondial imekamata, ça devient groupuscule. Ikiwa groupuscule haita influencer tena nani décision, inashindwa. Donc il fallait organiser de nouveau hiyo mabitu kukuwa adhésion de tout le monde.
Mais swali hapo linakuja sasa, kiongozi. Comment est-ce que ikafikia mu étape mpaka population ikakuwa influencée que basi hakuna makazi namo watu wa serikali ke hakuna makazi, mkakuwa influencé tu comment?
Shida kubwa Uvira, population kila mtu ni leader. Population ya Uvira sijui kama ni juu kanisa ziko mingi hapa. Yoyote mtu akilamuka asubuhi sans statut juridique akiambia raia ya Uvira leo kuko mgomo na wanashinda.
Ana créé
Mais hawajui kama watoto wanasoma ku taux du jour, hawajui kama tunakula ku taux du jour, hawajui kama utoke nyumbani hautakula.
normalement.
Mais mtu anakuambia tu sans motif mshinde kunyumba. Hiyo nayo ni faiblesse kubwa ya raia yetu. Kama raia ya Uvira itakubali ikuwe manipulée jusqu'à ce niveau, kaasbel kenye kamejirebeller mwasbel kubwa ya Kifuliru kaambie raia yote ya Uvira mshinde nyumbani na wanashinda nyumbani, iko shida. Itawezekana kesho na msaza atasema mshinde nyumbani, watashinda nyumbani. Sasa hiyo raia imepotea. Na nini imepoteza hiyo raia? Ni multiplicité ya parti politique, kwa sababu hata maire de la ville angesema peut-être a représenter UDPS, MFDC haiko concerné, labda opposition PPRD haiko concerné. Hiyo ni faiblesse kubwa. Mais kulikuwa parti politique mbili, majorité, opposition, mais ni ye atafixe opinion, mwende kukazi, voilà votre intérêt.
Ndio.
Mais kama hakuna mwenye orienté raia, raia iko barabara. Ndio maana nafuata yote ambayo anaongea.
Kwa upande huo sasa itabidi hata na ile raia yenyewe ilaumiwe, waitupie lawama.
Inashindwa kwa sababu mtu azilamuka tumia ALEX, Nikiwa vile naambia watu washinde kunyumba. Na unashinda kunyumba. Na kesho hapa jana wa mwalimu ashaanza kuomba frais scolaire.
Bien sûr.
Sasa unashinda kunyumba jua nini? Na watu wanafukuza. Mimi nimekuja sasa hivi hapa naona watu barabara wamefukuzwa kwa masomo.
Bien sûr.
Sasa ile 2 jours tumepoteza.
Inapita vile na mai.
Shida kubwa sana.
Naam, nadhani habari za chuki ndo mada ambayo tuko nayo sikia leo na kiongozi hapa, na hapa ni kama vile tunafika mwisho mwisho vile. Swali la mwisho ili tumalize kiongozi hii mada, ni kutaka kufahamu tu chuki.
Ndio.
Chuki ni nini?
Ndio.
Na mwisho kabisa tumalizie kwa kusema ma mesures prises tunaweza tukafanya nini ili tupunguze?
Ndio. Ndio.
Maana umesema pale kusema kama chuki ni kitu ambacho kinakuwa kiko naturel, je ne sais pas tout ça.
Ndio. Ndio. Oui.
Ili tukimalize au ili tukipunguze inaomba nini?
Ndio.
Kwanza tuanze na definition ya chuki kwanza ili tumalize naomba nini?
Mbele nifike hapo, nitafuta nimalizie kitu kimoja kwa hii journée ville morte ya le 21.
Ndio. Ndio. Voilà.
Bon, mi nawaza jeunesse yetu ko divisée. J'ai fait plus de 3 ans Kinshasa. Kuna watu walisoma sana. Mais hawana makazi.
Ndio.
Mais tatizo kubwa ni nini? Jeunesse tulijifanya wa malaya wa wafanya siasa.
Kujipendekeza.
Tukajipendekeza. Wafanya siasa wakatugawa. Jeunesse tukakosa nguvu mu République Démocratique du Congo. Leo tuko na ministère ya jeunesse, loisirs et sport. Ushaka muona huyo ministre national?
Bado.
Ah, ça nafanya nini? Pourquoi il faut pas commencer par là? C'est notre ministère. Nous avons un statut juridique. Sisi wa vijana tunapewa ministre loisir wa jeunesse, loisir et sport. Wanani wa kumuévaluer? Ni sisi, ese tunaifanya. Mais tu tunakimbia kwa vitu vidogo vidogo vikubwa, tunaacha vitu vidogo vidogo. Tumepewa ministre wetu. Tuko na équipe nationale, si ndio loisir?
Ndio.
Batu ngapi ya Uvira waliingia ndani? Apele gani ushaka sikia? Tournoi gani ziko zinafanyika pour que ba collecter wale watu wajikute kule? Inakuwa ni ba ministre wana recommander watoto hao mle ndani. Donc il fallait commencer par là. Kama gouvernement imetupatia ministère ya jeunesse, loisirs et sport, c'est notre ministère.
Bien sûr.
Au lieu ya kujiattaquer kwingine ma ministère, alors on peut influencer à partir des ministères ku créer ma coopérative mzingine ministère. Ni ministère yetu ya sport, ya jeunesse, loisirs, sport et influencer zingine ministère juu ya création d'emploi. Voilà, j'ai telle jeunesse. Wa fulani wamemaliza, walicencié ni hao, mu médecine je sais pas quoi. Maintenant d'autres ministères créer des projets za kuambosha watu. Nani porte-parole wetu sasa? Anakuwa ministre wa jeunesse. Mais kama tumjui mpaka sasa hivi, ni vitu tu vya hivi nasema tu kuma media ni fulani.
Inakuwa ngumu sana.
Mais hapa Uvira ushamuona.
Bado.
Fizi washamuona. Mwenga wanamjua.
Peut-être Fizi, mais hapa bado sijamuona.
Alors, hiyo ni shida kubwa sana. Jeunesse revenir à la case de départ, comment réclamer notre droit.
Ndio. Voilà. Turudie pale kwetu tulikuwepo sasa.
Upande wa kwenye tulikuwa upande wa nani wa définition ya conflit.
Definition ya chuki, mwisho tumalizie na les mesures prises.
Bon, conflit ni kitu ambayo kinawa oppose deux personnes. Donc ni mchanganyiko wa mawazo, ni kutoposikilizana, ni madifférend
Kwa utofauti fulani.
tofauti fulani. Hiyo ndio mwanzo ya conflit. Anemo naweza nikasema vile.
Kwa sababu kutokuelewana.
Kutopoelewana. Alors conflit inakuya kwa sababu mtu naye amekubali kuwa. Mtu kama anakubali conflit kuye ni wakati anasikia sana.
Unasikia hapa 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 bila kuchunguza una réagir.
Hachunguzi. We peke utaconcevoir nani ile conflit.
Chuki.
Mais kama unasikia conflit, il faut kuwa kwanza na kitu kubwa sana ya kuéviter conflit, ni tolérance.
Ile kupuuzia, eh?
Tolérance ndio.
Donc kuchukulia kawaida.
Donc voilà. Il faut kujua kama huyu mtu amekosea.
Unamuelewa.
Na kisha kukosea ni nini?
Au msamehe, kusamehe.
Msamaha. Kosa, il y a pas un problème au monde sans solution. Sio ma conflit tuko nazo za Banyamulenge, Bafuliru, Bavira. Mais finalement il y a une solution. Hiyo solution ni tolérance, ni pardon. Kukubali mwingine muaccepter gisi alivyo. Kwa sababu hutambadilisha na hali, donc hali yake.
Yaani ile kuchukuliana.
Ni kuchukulia.
Huyu yuko hivi anamuelewa kisi alivyo.
Kama Mungu ameniumba mimi niko mfupi, wewe uko mrefu.
Tunaenda vile tu.
Sasa ifo tupiga juu naambia sasa baba bwana wafupi wanakuwa na complexe, banasirikaka mbio. Juu ya ile ifo nilalamike. No. Kila mtu kuna groupe sanguin yake na habitude.
Ndio. Ndio.
Na habitude huwezi ukazibadilisha.
Jamais.
Hiyo haiwezi kaleta conflit katika watu. Souvent société yetu iko vraiment menacée par des conflits. Kitu naweza nikaomba zaidi ni tolérance.
Kuchukuliana.
Kuchukuliana. Mais tukiwa sasa Uvira, kanisa kubwa hapa ni CEPAC.
Ndio.
Mais na Uvira ikuwe sasa ndio chanzo chemuchemu ya conflit. Itakuwa wapasteur quelque part hawafunzi tena neno la Mungu, wanafunza nao chuki. Kwa sababu zile chuki zitakuwa zinaanzia mkanisa. Kwa sababu kanisa ndio zina englobe agglomeration mingi ya population. Ukiona dimanche Katoliki kuna watu wengi sana. Ma vijiji vyetu vya CEPAC kuna watu wengi sana. Mule wanafunza nini? Ni sadaka tutoeni tuende tena mbingu. Funza watu kuishi pamoja. Ndio itatupatia njia ya kwenda mbingu.
Tunakushukuru sana baba.
Nakushukuru zaidi ndugu mtangazaji.
Tunakushukuru kwa siku ya leo kwa kujipatia muda kuja kutembelea Kibenge TV.
Ndio. Ndio.
Ameongea mengi sana kiongozi. Nadhani mimi ni Baruani Muhenga na nyuma ya kamera tulikuwa naye Bwana Salumu Boazi. Kwa kile ambacho tutakuwa nacho kwa vile mchango, acha komenti yako hapo chini, tutakuwa na mengi ambayo kidogo tutaweza tukakujibu, na karibu kwenye vipindi vingine. Nashukuru.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.